Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji nawe mwanafamilia wa Hatua TV, mambo vipi? Na tumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hatua TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa zote ambazo zinajitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini pia yale yote ambayo yanahusika katika jamii zetu ambako tunazungukwa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki video utakazozipenda na matukio ambayo unahisi ni muhimu na yeye anaweza kujifunza kitu. Ukimkumbusha kwamba Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, hivyo akitufollow pia itakuwa ni jambo jema zaidi, maana anaweza kaacha ushauri na jambo lolote ambalo anaweza katushirikisha ama hata kutujulisha tukio sehemu yoyote pale linapotukia. Siku za hivi karibuni, ni siku mbili tatu zimepita, hukumu ya Mwijaku, huyu mtangazaji wa Clouds Media, lakini ni socialite pia, ni mtu wa mitandao sana, ilikuwa inatolewa na ilifikia hatua hiyo mara baada ya kesi ya muda mrefu iliyokuwa ikimkabili ambayo ilikuwa ni kuvujisha video ama picha za ngono ambazo zilikuwa zikimuonyesha yeye pamoja na binti mmoja hivi mrembo sana anaitwa Menina, ambazo of course zilienea, watoto wa mjini wanasema ni connection za Mwijaku, zilienea sana, huku pia akituhumiwa kwamba yeye ndiye chanzo cha kueneza hizo picha za utupu, lakini pia na video ambazo zilikuwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Sintofahamu ikawa kubwa sana juu ya tukio hilo, huku wengine wakisema ni kesi ambayo imeendeshwa muda mrefu, walikuwa wanasubiri hukumu itatoka lini, itakuwaje, lakini hatimaye ikawa imetoka na yaliyojiri wengi walijulishwa kwamba kulikuwa na mambo mengi yaliyojitokeza mahakamani, lakini pia mengi yalikuwa yamefichwa fichwa. Sasa leo tumekutana moja ya kitu ambacho kimetushangaza wengi sana, kwamba imefikia hatua ile kesi imevaa sura mpya kabisa, huku Mwijaku akienda kifua mbele na kujiona kwamba ameshinda hiyo kesi. Kuna mambo mengine mazito yaliyoibuka nyuma yake, na mambo hayo ni haya ambayo Hatua TV tumeona ni vema kumjulisha mtazamaji wetu na mwanafamilia. Unajua mambo ya mahakama ni mambo ambayo kiuhalisia si mazuri sana, ni vema uyasikie kwa mtu tu, yasikufike wewe. Sheria ni kitu ambacho kina utata mkubwa sana, na ndiyo maana katika katiba ya muungano wa Jamhuri, katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema moja kati ya mihimili huru mitatu ambayo haitakiwi kuingiliana ni muhimili wa mahakama, ni bunge, lakini pia na rais. Hii ni mihimili ambayo kiuhalisia ina maamuzi yake binafsi. Huwezi ukatengua uamuzi wa bunge, lakini pia mahakama haitakiwi kuingiliwa na jambo lolote lile, iwe siasa, undugu, pesa na staff zingine kama hizo. Japo baadhi ya majaji wanalaumiwa kwa rushwa na mambo mengine kama hayo, lakini ni muhimili huru kabisa usioendeshwa na jambo lolote. Sasa Mwijaku mara baada ya kuendesha kesi hiyo, huku wengi wakisema utakoma, utanyooshwa, akaibuka kidedea. Lakini Menina amekuja kufunguka mazito aliyokumbana nayo siku ya mahakama, na hapa ndipo tunapokuja kupata yale mambo mapya yaliyofichika nyuma ya mahakama. Mimi naomba nisome ujumbe aliokuwa ameutushare huyo dada ambaye video zake zilikuwa zimevujishwa, Menina ambaye ni msanii lakini pia ni mwigizaji vile vile. Ameingia kwenye tasnia ya kuimba hivi karibuni. Nyuma alikuwa ni mwigizaji mzuri kabisa, lakini pia ni MC ambaye anafanya shughuli tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Menina kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: nimefika mahakamani na hatimaye nikakatazwa kuingia kwenye chumba cha hukumu. Nimezuiliwa kabisa kuingia na kuambiwa kwamba hukumu yake ni ya siri. Ikiwa mara ya mwisho kwenda mahakamani niliambiwa nifike siku ya hukumu yake. Huo usiri sijui umetokea wapi. Ikiwa kesi inafahamika na mimi ndio nilifungua mashtaka na hatimaye jamhuri kushikilia kesi. Najiuliza ni kwa nini wote walitahamaki pale mahakamani na kumuuliza wakili wangu kwa nini Menina amekuja. Menina hakutakiwa kuja leo mahakamani kusikiliza hukumu ya kesi hii kwa sababu hukumu ni ya siri. Hivi kweli inaingia akilini, yaani nisifike kujua hatima ya kesi kweli? Ikiwa kwa kumbukumbu zangu nilipewa mwongozo mahakamani kwamba inatakiwa nifike siku ya hukumu yake. Mimi namwachia Mungu. Kama binadamu hakunipa haki yangu, inshallah nitaipata kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye Ndiyo hakimu wa haki. Alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Akamaliza kwa staili hiyo, na wakati mwingine akatagi pia baadhi ya watu ambao wanahusika ikiwemo Tanganyika Law Society, Human Rights Tanzania, akawatagi Taula Tanzania, WIDAF na Mahakama Tanzania, vitu vingi sana ambavyo alitagi hapo ambavyo vinahusiana na mambo ya sheria. Sasa ukawa na comments tofauti tofauti, huku wengine wakisema ukistiri aibu za mwenzio ara atastiri aibu zako pia, usipostiri ara hatostiri aibu zako pia. Kikubwa hapa ni kustiriana tu. Allah pekee ndo mjuzi na mwingi wa rehma, mwingi wa kusamehe kwa wenye kufanya toba halali kabisa, kweli kabisa baina yake na wewe. So Menina akasema hakika binadillah ni hivyo, akawa ameshukuru kwa staff kama hizo. So moja kati ya picha mpya tunayoipata hapa ni kwamba tayari Menina ni kama anahisi hajatendewa haki kwa kile kilichofanyika mahakamani, na ndio maana akaja akaandika ujumbe mzito kama huu, huku pia akisema anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu imeonekana binadamu wameshindwa kumpatia haki. Lakini moja kati ya comments ambazo nimekusomea hapo ni huyu ambaye ni kama anamkumbusha Menina kwamba ni muhimu zaidi Mwenyezi Mungu anatoa nafasi kubwa zaidi kwa wanadamu ambao wanastiriana, yani kwamba umemstiri mwenzio katika shida na changamoto tofauti tofauti, lakini na yeye pia atakustiri kipindi ama na yeye akakustiri, basi Mwenyezi Mungu huwa anatoa thawabu kwenu wote. So kama umeshindwa kupata haki duniani, ni kumwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayejua, maana ndiye ni mwingi wa rehma na mwenye msamaha kwa mtu yeyote ambaye anatubu na anaomba radhi kwa kile kilichojitokeza. So hii ni moja kati ya post ambayo aliiweka Menina, huku pia akilaumu baadhi ya mashabiki ambao wamependa kitu alichokiachieve Mwijaku. Of course mahakamani alitoka Mwijaku analia kabisa siku ile alivyoshinda kesi, hakuamini na aligoma kabisa kuzungumza na waandishi wa habari. Tujaribu kumbembeleza lakini hakuwa tayari. Kikubwa tu alitoka akaingia kwenye gari yake na kuondoka mahakamani. Of course Menina alikuwa katika mahusiano na Mwijaku kwa wakati huo ambako video za utupu zinazowahusu wao wawili zilisambaa katika mitandao ya kijamii, huku Menina akimtuhumu Mwijaku kwamba ndiye aliyezivujisha kutokana na sintofahamu ambao walikuwa nayo. Lakini mara baada ya kufungua kesi hiyo, jamhuri ikaishikilia kwamba wao ndio watakaoendesha hiyo kesi, na mpaka hukumu imetoka akaonekana Mwijaku yuko huru. Jamhuri imeshindwa kuleta ushahidi wa kutosha wa kumhukumu ama kumtia hatiani Mwijaku kwamba yeye ndiye aliyezisambaza hizo picha ambazo kiuhalisia ni kosa kabisa kisheria kwa mujibu wa sheria na katiba ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So hivyo ndivyo ilivyokuwa. So hayo ni habari mpya kabisa ambayo wengi wamependa kuifahamu, na wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Menina anajilalamisha, kwa nini Menina ameandika hivi. Ilikuwa anaandika anasema yeye anaamini hakutendewa haki, hivyo anaamini Mwenyezi Mungu ndiye atakayemtendea haki. Maoni yako ni muhimu, acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja, lakini pia nitapokea maoni tofauti tofauti kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Hatua TV. Bila kusahau wewe mwenyewe usisahau kusubscribe na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.